Jesus. Hebu sema Yesu. Sema tena Yesu. Sema tena Yesu.
Yes.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Njoo ndani yangu.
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 Kama moto.
Kama moto.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Haya, inua mikono juu sasa. Leo Roho Mtakatifu anapita kwa ishara ya moto. Kuna watu mtasikia moto ukipita ndani yenu, na kama ndani kuna nguvu za giza, na atapita kama shoti ya umeme, kama shoti ya umeme. Siku ya leo tutaliitia tena jina la Yesu kwa nguvu. Tukisema Yesu njoo, atakuja ndani yetu, atapita misiri ya moto. Inua mikono juu. Bwana Yesu, tunahesabu mpaka tatu. Tukifikisha tatu ni ukamilifu wa namba yako. Watoto wako watalitia jina la Yesu. Wakiita Yesu, shuka kwa moto, shuka kwa nguvu ndani yao. Walio na huduma, shuka kwa upako usiokuwa wa kawaida. Jesus. Moja. Asante Mungu Baba. Mbili. Asante Bwana Yesu. Unisubiri nifikishe tatu, ite Yesu kwa nguvu. Tatu, ite Yesu. Yesu. Nguvu za Bwana zipite juu yako. Zipite kama moto, zipite kama moto. Kote kote zinatembea. Kote kote zinatembea. Kote kote zinatembea. Ninaona watu mahali hapa wanapelekwa viwango vingine. Kuna watu wanapelekwa viwango vingine. Roho Mtakatifu anazidi kuenea. Nachochea moto, nachochea moto, nachochea moto. Kule mbinguni washushe weza, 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 washushe weza. Kila mmoja kwa eneo lake. Walioitwa kwa ajili ya kuimba, nguvu za Bwana zipite. Walioitwa kwa ajili ya kuomba, ninaita nguvu za Bwana. Moja, mbili, tatu. Fire inapita, fire inapita, fire inapita, fire inapita, fire inapita. Wewe inua tu mikono juu namna hii, inua juu kabisa, inua juu. Yaani ndio ameanza tu kutembea. Inua kabisa juu namna hii. Inua juu namna hii, juu kabisa. Hebu inua mikono juu namna hii, juu namna hii. Kuna watu mahali hapa wana huduma, lakini zile mamlaka ya kimungu yenye nguvu haipo ndani yao. Yesu anataka aachilie nguvu ndani yako, aachilie nguvu. Inua mikono juu. Unajichuna huduma, lakini ile nguvu ya kutenda kazi haipo. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, shuka kama moto kwa kila mtu ambaye ana huduma ndani yake lakini hana nguvu za kutendea kazi. Kwa jina la Yesu naita fire, ishuke kama umeme, ishuke kama umeme, ishuke kama umeme. Nguvu za Bwana zipite juu yako, zipite juu yako, zipite juu yako, zipite juu yako. Pokea moto, pokea moto mpaka kule nyuma. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Nguvu za Bwana zipite kama moto ndani yako. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, nguvu za Bwana zipite, nguvu za Bwana zipite, zikakutegemeze, zikakutegemeze, zikakutegemeze kwa jina la Yesu. Ndio, endelea kunena kwa lugha, inua mikono juu namna hii. Nena kwa lugha, bado Yesu anafanya operation hapa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kuna watu mahali hapa huduma zao zimewekewa mipaka, Kwamba wasitoke katika kuimba waishie kanisani kwao, katika kuimba waishie Shinyanga. Yesu anapita na kufungua mlango wa utumishi wa uimbaji kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Pokea moto wa kuvuka mipaka, pokea moto wa kuvuka mipaka, pokea moto wa kuvuka mipaka kwa jina la Yesu. Hiyo huduma ya kuimba ya kimataifa unainyanyua, nainyanyua, nainyanyua, nainyanyua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea moto wa kwenda ng'ambo nyingine. Hiyo huduma ya kuhubiri ambayo imewekewa mipaka, hiyo huduma ya kuimba inafunguliwa mlango, inafunguliwa mlango, inafunguliwa mlango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu afanye kuwezekana, Yesu afanye kuwezekana, Yesu afanye kuwezekana. Walio na huduma za kuimba zimewekewa mipaka, zinafunguliwa, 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 zinafunguliwa kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Pokea kipawa cha kuimba, pokea sauti ya kuimba, pokea mafuta yatakayokusaidia kuimba kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zipite kama moto, zipite kama moto, zipite kama moto. Hebu inua tena mikono juu namna hii, inua juu mikono namna hii. Kuna watu wamewekewa mipaka, hawawezi wakavuka eneo moja. Wengine wamewekewa mipaka wa kutozaa, wengine wamewekewa mpaka wa kutokuwa kwenye uchumi, wengine wamewekewa mipaka wasifanikiwe kwenye ndoa zao. Kwa jina la Yesu, hiyo mipaka inafunguliwa, hiyo mipaka inafunguliwa. Huo mpaka uliowekewa usiolewe, kwa jina la Yesu, hiyo mipaka achia, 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 achia. Waliozuiliwa wasiolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana upite, fungulia hiyo mipaka, fungulia hiyo mipaka, fungulia hiyo mipaka. Vizuizi vilivyowekwa kwenye uchumi, achia. Jesus, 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 Jesus. Hebu inua mikono juu namna hii, elekeza madhabahuni. Kuna watu wale wachawi wasoma nyota, wanajiita wasoma nyota, wana tabia ya kufunga mikono ya watu. Kuna watu mahali hapa mlipewa chenji, lakini zilikuwa zimenenewa maneno. Kuna watu mahali hapa mlishikana mkono na mtu, lakini alikuwa amekusudia kitu kibaya. Inua mkono juu, mikono hii inakwenda kufunguliwa jioni ya leo. Roho Mtakatifu, kila mkono wa mtu ambao umezuiliwa usishike kitu chema, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, nguvu za Bwana zipite kama umeme. Mikono yote iliyofungwa inawasha moto, inawasha moto, inawasha moto. Hiyo mikono funguliwa, hiyo mikono funguliwa, hiyo mikono funguliwa, kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Fire! Funguliwa mikono, funguliwa mikono, funguliwa mikono kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nguvu za Bwana zipite kama moto.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo mikono iweke huru, hiyo mikono iweke huru katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Asante.
Asante Yesu.
Hebu inua tena mikono juu namna hii. Leo hakuna cha kusalia hapa. Inua mikono juu hii. Watu ambao umekwama kwenye maisha ya kufanana, kila mwaka umekwama sehemu moja ya kimaisha, Yesu akuvushe jioni ya leo. Inawezekana ndugu amekataa kukusaidia, inawezekana ukiomba watu misaada hawakupi. Kuna msaada utokao juu jioni ya leo. Inua mikono yako juu. Bwana anasema, ndimi Bwana nikupaye nguvu za kupata utajiri. Jioni ya leo Yesu anaachilia upako special mahali hapa utakaokusaidia kufanikiwa kimaisha bila kutumia nguvu nyingine. Inua mikono juu, inua mikono juu. Kuna nguvu za Mungu zinazoweza kukusaidia kufanikisha maisha yako. Inua kabisa juu namna hii, juu kabisa kama hivi. Haya, Yesu atapita juu yako, anaachilia nguvu zitakazokusaidia kuvuka kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, pita kwa ishara ya kisulisuli, pita kwa ishara ya kisulisuli.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kila mtu ambaye amezuiliwa kwenda ng'ambo nyingine kiuchumi, kwa jina la Yesu, Hayo mageti yaliyozuia uchumi, achia, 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 achia. Yodani iliyozuia siende ng'ambo nyingine ifunguke sasa kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Hiyo Yordani iachie, hiyo Yordani ifunguke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Asante Bwana Mungu na nguvu kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Asante Yesu.
Hebu kaa.
Asante Yesu.
Kaa.
Hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu. Asante maana Bwana unatosha na unaweza. Jesus. Wale watu wote ambao wana huduma za kuimba, songa hapa mbele. Fanya haraka sana. Na huduma ya kuimba njoo hapa mbele. Panga mstari hapa. Fanya haraka, fanya haraka. Naweza mkatengeneza mistari miwili. Panga mstari hapa vizuri kabisa. Jesus. Sasa kuna waimbaji wakubwa sana hapa. Na mko makundi mawili. Wengine wapo kwenye kundi la kusifu na kuabudu, wengine ni waimbaji wa nyimbo za kawaida kama anazoimba Michael Kamtupe. Roho Mtakatifu, mkiwa kuna jambo mnataka kufanya, mfanye tu, maana jioni tunakuja kwenu, si ndio? Yeah, muwe na amani, muwe free kabisa. Nimeshuhudiwa hilo, niwaambie. Mnaweza mkakuta kuna jambo mnajibana hapa, mnaogopa labda kutoka. Jesus. Sasa mna waimbaji wa aina mbili mahali hapa. Kuna wale ambao ni wa kusifu na kuabudu. Nianze na hao kwanza. Kwa macho ya kawaida kuwachambua ni ngumu, ila Roho Mtakatifu anaweza kawachambua. Hebu inua mikono juu namna hii. Kwenye hilo kundi, kila aliye na hiyo huduma, Roho Mtakatifu atashuka juu yake kwa nguvu, na wengine kiasi cha kutoweza kusimama. Maana yake nini? Roho Mtakatifu atachambua tu. Nguvu ya Roho Mtakatifu itashuka tu wale walio na hiyo huduma ya kusifu na kuabudu. Baadaye nitaombea waimbaji. Yaani itanisaidia rahisi kabisa. Haya, inua mikono juu. Sisi wanadamu tunaweza tukapendelea. Roho Mtakatifu pita kama moto. Yeyote ambaye ana huduma ya kusifu na kuabudu ndani, pita kwa nguvu kama moto. Kila aliye na huduma ya kusifu na kuabudu, pita kama moto.
Yes. Hallelujah.
Fire ipite ndani yako, ipite kama moto. Walio na huduma ya kusifu na kuabudu, nguvu za Bwana zipite kama moto, zipite kama moto. Yesu awapake mafuta kwa ajili ya kuimba Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Receive Holy Ghost fire, ipite juu yako, ipite juu yako, ipite juu yako, ipite juu yako, waliokusudiwa kwenda mpaka nje ya Tanzania, kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zipite juu yako, zipite juu ya kwako, kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Mungu akaipake mafuta huduma yako, akaifikishe mbali, akaifikishe mbali kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai, akaifikishe mbali. Amen. Kazi ya Roho Mtakatifu rahisi sana kufanya. Haya, inueni mikono nyinyi wote mliobaki, wengine mna huduma za kuimba za kawaida. Haya, inua mikono juu. Yesu achilie nguvu zake ndani yenu kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Hizo huduma za uimbaji ndani, Yesu azipake mafuta sai. Yesu achilie moto wake ndani yako. Yesu achilie moto wake ndani yako. Yesu achilie moto wake ndani yako kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Hizo huduma zipate kuinuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akazifikishe mbali, Mungu akazipeleke mbali kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai.
Asante maana Yesu unatosha. Asante maana Yesu una nguvu. Katika jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Hizo huduma za kuimba Bwana kazipake mafuta. Kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Bwana kazipake mafuta, nguvu za Bwana zipite juu yako kama moto. Kwa mara ya kwanza na kuchaji, pokea moto wa Bwana. Pokea moto wa Bwana. Pokea moto wa Bwana. Receive Holy Ghost fire. Kaa mtu nyuma ya ubiri. Fire ipite. Vizuizi vyote vinavyokuzuia vikuachie. Moto upite. Funguliwa hiyo huduma ipate kwenda mbali. Kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Kaa nyuma ya huyu kijana. Moto wa Bwana upite ndani yako. Kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zipite kama moto. Nguvu za Bwana zipite kama moto. Nguvu za Bwana zipite kama moto. Pokea moto Bwana. Pokea moto Bwana. Pokea moto wa Bwana katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinajaribu kuweka kizuizi ndani yako kisikuzuie tena. Hiyo huduma iweze kwenda ng'ambo nyingine, hiyo huduma iweze kufika mbali katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana unatosha na unaweza. Kwa jina la Yesu, amen. Unaweza kurudi. Songa hapa mbele, watu ambao mnasimama kuhubiri, njooni niwaombee. Wale wahubiri tuonane hapa mbele mara moja. Jesus. Huyo mfungeni tu, mwekeni, ni nguvu ya Mungu, hakuna shida hapa. Hebu tuweke mstari hapa. Biblia inasema Timotheo, kwa karama ya kuwekewa mikono usiache kuichochea. Maana mtu unaweza ukaombewa nguvu za Mungu juu yako zikakusaidia kwenye utumishi. Sogea hapa mbele ili mwanze kufanya kazi ya Mungu vizuri bila shida kabisa. Haya, inua mikono yako juu vizuri kabisa. Bwana Yesu, ninasema asante. Natamka kibali, natamka ushindi juu ya watu wako hawa. Wala ambao Bwana umewatenga waifanye kazi yako, umewachagua mwenyewe. Nguvu zako Bwana zipite ndani yao sasa, kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Moto wa Roho Mtakatifu kae juu yenu kulithibitisha neno kwa ishara na ajabu, katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Marko sura ya 16 na ule mstari wa 15 hadi wa 16. Hebu naomba wakae watu nyuma. Kuna watu hapa wa aina mbili. Kuna watu mko mahali hapa mlitakiwa muwe mnahubiri lakini hamuhubiri. Sasa Roho Mtakatifu anisaidie tu kunitofautishia hiyo timu ambao walitakiwa wawe wanahubiri ila hawahubiri. Sasa hivi nguvu za Mungu zipite kwa uzilisho mkubwa sana, ili nitofautishie tu walio tayari na ambao bado wanajiona kama ni wadogo, ili Roho Mtakatifu achambue. Hebu inua mikono juu namna hii. Roho Mtakatifu pita kama moto. Yeyote aliyeko hapa unayejua alitakiwa awe anahubiri lakini sasa hahubiri, pita kwa nguvu kama moto, fire ipite juu yako kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Moto Bwana upite, moto Bwana upite, moto Bwana upite kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Yesu apite ndani yako, Yesu apite ndani yako. Unazidi kuchelewesha kazi ya Bwana kusonga mbele. Yesu apite ndani yako kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, fire ipite juu yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Jesus. Asante. Nguvu za Bwana zipite juu yako kuanzia sasa. Yesu akakutegemeza. Asante Bwana Mungu, unatosha na unaweza. Uweza wa Bwana ukae juu yako kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu abariki. Kapigeni kazi ya Bwana. Amen.
Niombe na watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ambayo hayatibiki. Songa hapa mbele. Nasumbuliwa kisukari, presha, chochote, njoo hapa tuombe. Hapa mbele. Wanasumbuliwa nini? Mgongo. Safi. Fine. Wewe nini? Macho. Yes, Jesus. Nimekupa karama ya kuponya, uanze kuponya watu. Sema amina kubwa. Mambo mazuri sana. Sasa hivi mkija na magonjwa mwe mnaenda tu pale mnapona. Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Jesus. Sogeze na mama yangu hapa. Sogea hapa. Njoo tu vizuri. Haya, simama hapo. Bwana Yesu, pita kama moto juu ya watu hao. Kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai, na kwenda kinyume kabisa na nguvu zote za magonjwa, na nguvu zote za magonjwa. Maana neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai, unaamuru ugonjwa aina ya presha, unaamuru ugonjwa aina ya usukari, naamuru ugonjwa aina ya upofu. Kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai, funguka, wachia watu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Nguvu zote za magonjwa achia, ugonjwa wa mgongo achia, ugonjwa wa mifupa achia, presha, kisukari achia, kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Nguvu za Bwana zipite kwa ajili ya kukuponya. Funguliwa ya magonjwa yote kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Unatamka uponyaji juu yako, haya magonjwa yaachie kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Uwe mzima tangu saa hii katika jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Funguliwa, uwe mzima, hakuna kisukari, hakuna presha, kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Huyu mama ana tatizo la kutoona. Unaweza ukamwona ametazama vizuri sana haoni, lakini shida imetokana na presha pamoja na sukari. Maana yake ukidili na tatizo la macho unadili na matokeo, unatakiwa udili na kiini. Acha tu. Bwana Yesu uishie milele, pita kama moto kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Chanzo cha haya macho kupata shida ni moyo na sukari. Kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai, na amuru hicho kisukari, toka chia, toka chia, toka chia, funguliwa kuanzia sasa. Uchawi waliokutumia, nguvu ya kichawi, nguvu ya kichawi, nguvu ya kichawi, nguvu ya kichawi, toka chia, funguliwa, achia hiyo presha, achia huo moyo, achia huo moyo, hiyo sukari, toka chia, funguliwa, uwe mzima kuanzia sasa. Huo moyo pokea uponyaji kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai, na haya macho yafunguliwe. Funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Pokea uponyaji ndani yako, pokea uponyaji ndani yako. Nguvu zote za yule adui zisikutese tena. Tangu siku ya leo hakuna ugonjwa wa moyo, hakuna ugonjwa wa presha, haitakutesa tena kwa jina la Yesu. Kisukari hakipo tena, hakipo tena. Moyo mapigo yake yarudi kwenye hali ya kawaida, moyo mishipa yake yarudi kwenye hali ya kawaida, mzunguko wa damu ukae sawasawa kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Kwa jina la Yesu, hiyo presha isikutese tena. Wewe ni mzima tangu siku ya leo kwa jina la Yesu, amen. Mama, unaona muda sio mrefu Mungu ameshakuponya. Yaani haya macho yanakwenda kuona. Amen. Hauchukui raundi, umeshapona. Usiwaze presha tena.
Kwa jina la Yesu, hayo maumivu ya mgongo toka njia, shuka. Mtumishi Ema, hebu point kidole hapa kwenye mgongo hapa, kuna shida. Pepo uliyekaa kwenye pingili za mgongo uliingia kwa njia ya ndoto. Shuka, toka njia, funguliwa mgongo, funguka huo mgongo, toka njia, shuka, toka njia. Pepo nyoka umeweka mfupa kwenye mgongo, shuka njia, toka njia, funguliwa kwa jina la Yesu. Kemea roho yatoke kwa jina la Yesu. Hiyo pressure kuanzia leo isikutese tena. Funguliwa kwa jina la Yesu. Pressure isikutese, pressure itakutesa. Nguvu za giza, toka njia, funguliwa hiyo pressure, funguliwa hiyo pressure kwa jina la Yesu. Hiyo pressure isikutese kwa jina la Yesu. Mama yangu mrudisheni akakae, ameshafunguliwa, mrudisheni akakae. Unaumwa nini binti? Macho yanafunguliwa saa hii, macho yako. Pepo uliyekaa kwenye macho ya huyu binti, mwachie, mwachie, mwachie. Nguvu za giza mliokaa kwenye kope zake, toka, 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 piga kilondoka, fire ipite, toka njia, fungulia macho kwa jina la Yesu, toka njia, funguka, achia hiyo macho, achia hiyo macho kwa jina la Yesu. Pressure, pepo la pressure uliyetumwa kama ugonjwa ndani ya huyu mama, mwachie tangu siku ya leo. Haruhusiwi kuteseka, haruhusiwi kuishi kwa masharti kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nguvu za giza, toka, achia maisha yake, funguka, achia maisha yake, usimtese tena kwa jina la Yesu, awe mzima. Hayo macho yaponywe, hautasoma kwa kutumia miwani kwa jina la Yesu. Funguliwa, kaa nyuma yake, funguliwa macho, toka, achia. Kemeeni tu special roho kwenye macho itoke. Unaweza ukaona mtu anavaa miwani unafikiri ni kawaida. Kemea, mtumishi wema nisaidie huyo hapa, hiyo ni kesi kidogo. Kemea roho itoke. Unaumwa nini baba? Unaumwa nyonga. Nyonga wewe inauma. Okay. Rachel, hebu tafuta na mama Aris, John msaidie huyo binti, mkamweke tu kwenye kiti. Kwa jina la Yesu, hiyo nyonga. Funguka hiyo nyonga. Funguka hiyo nyonga. Toka chia hiyo nyonga. Funguliwa kuanzia sasa. Nguvu za Bwana zipite na kukuponya. Hiyo nyonga isiume tena tangu siku ya leo. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, funguliwa hiyo nyonga isiume tena kwa jina la Yesu, amen. Mama, sogea hapo, uliye na miwani hako nyuma anaweza akakupitia. Unaumwa nini? Unaumwa mgongo. Hata sasa unauma. Ulianzaje? Unauma sana. Unauma kuanzia sehemu gani? Kwa chini hadi huko juu. Hadi huko juu. Tulia tu. Nguvu za Bwana zipite kama moto kwenye huo uti wa mgongo kwa jina la Yesu. Pepo uliyetumwa kumtesa huyu mama, shambulizi la giza uliyekaa kwenye huo mgongo, umekaa kwenye pingili za uti wa mgongo, kwa jina la Yesu natuma moto. Nguvu ya Bwana ipite kama moto, kama shoti ya umeme. Funguka, toka chini ya mgongo, funguliwa kuanzia sasa, uwe mzima. Huo uti wa mgongo uponye kuanzia utosi wa kichwa mpaka huyo miguu. Funguliwa mgongo, funguliwa uwe mzima kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Pokea uponyaji, huo mgongo usikuume tena kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai. Amen. Wanaumwa nini? Nyonga inauma. Nyonga hii huku, weka mkono hivi, niangalie mimi, weka hivi hivi. Jesus, weka juu kidogo, Weka juu kidogo hapo hapo. Kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai, hiyo nyonga funguliwa kuanzia leo, sikutese. Funguka kwa jina la Yesu mwana Mungu ali hai, jina lipitalo majina yote, hiyo nyonga ifunguliwe katika